Balozi sasa rasmi wa jezi ya timu ya taifa kutoka Sunderland. Mimi ni official balozi, labda niwaambie hii kutoka Sunderland. Kwa hiyo of course Ndimbo tu ameninyima nafasi hapa ya kuzungumza, lakini lazima niseme, lakini yote kwa yote, yote tunasema sisi tutasemea kwingine popote, lakini niseme kwamba uzi huu ni wa kimataifa, ni uzi ambao hata tukiuvaa unakuwa proud umeivaa jezi ya timu ya taifa. Kwa hiyo wananchi popote pale, tena msikubali kuuziwa feki, uziweni uzi OG, na uzi OG mtaupata katika maduka ya Sunderland, mtaupata katika maduka yale ya ndugu yangu Yenga hapa, umeona bwana, maduka yale yote ya Sunderland na Yenga haya ndio mtayapata. Hii unaona bwana, wote bwana, mimi ndio balozi wa hii jezi ya timu ya taifa, mimi ndio ambassador. Kwa hiyo tunaileta kwenu bidhaa hii nzuri, na unaona kabisa quality. Yaani
Ni kwamba tupo kwenye zama za kujivunia kuvaa jezi ya timu ya taifa.
timu ya taifa, tupo katika zama za kujivunia kuvaa jezi ya timu ya taifa. Ah bwana wewe bwana, mtaniua nyinyi bwana. Hata huyo Athumani Jumanne Nyamlani mwenyewe ataona gere bwana. Bwana hizi unaona uzi huu ni uzi wa viwango. Sasa tuwe proud kuvaa uzi wa timu ya taifa. Na mimi nataka kuambia wenzetu South Africa wamekuwa na tabia kila Ijumaa maofisi ya serikali watu wanavaa jezi ya timu ya taifa. Na sisi sio baya tu, vibaya tukaiga. Tukaivaa au tukachagua katikati ya wiki siku moja tukasema bwana, hii ni siku rasmi ya kuvaa jezi ya timu ya taifa, kwa sababu sasa hivi tunazo official jezi za timu ya taifa.
Ama tukachagua siku nyingine katika wiki.
Na una lipi la kuambia watu ambao wanatengeneza jezi feki?
Jamani, nyinyi mnaotengeneza jezi feki ni wahujumu wa uchumi na haikubaliki, haikubaliki. Sisi kama vyombo vya habari tupambane. Nimefurahi juzi vyombo vya habari mmeambatana na msemaji wa Young Africans, mmeenda tupambane. Sisi kama media tuseme ukweli, tuwalinde hao wanaoingiza pesa zao kwenye mpira. Wakiondoka mpira wetu utashuka. Tuwalinde sana hao akina Sunderland hao. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni wanaotengeneza jezi feki tupambane nao. Hao ni wahujumu wa uchumi kwanza wa vilabu. Vilabu vyetu vishakuwa stable, vinauza jezi zao. Leo wanataka kuturudisha kwenye makanjanja. Hatuwezi kukubali.